I've been playing in the rain at Jabulani. I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ni siku ya Jumamosi, Aprili 12 mwaka wa 2025. Nyumba jirani na alipo MwAnA kWeTu anasikia kelele ya jamaa anayekata matawi ya mti unaofanana na mnazi. Baadaye anaona kundi la vijana wakibeba matawi ya mti huo, na walipoulizwa wakisema kuwa wanakwenda nayo kanisani, maana Jumapili ya Aprili 13, 2025 ni Jumapili ya Matawi. Jumapili ya Matawi ama Jumapili ya Mitende ni sikukuu ya Kikristo ambayo huangukia Jumapili moja kabla ya Pasaka. Sikukuu hii ni ukumbusho wa kuingia kwa ushindi kwa Kristo jijini Yerusalemu. Tukio hili linatajwa katika kila moja ya Injili nne katika Biblia. Jina lake linatokana na matawi ya mitende yaliyopeperushwa na umati wa watu kumsalimia, kumlaki na kumtukuza Yesu Kristo alipokuwa akiingia jijini Yerusalemu. Jumapili ya Mitende huadhimishwa kwa baraka na usambazaji wa matawi ya mitende au matawi ya miti mingine ya asili inayowakilisha matawi ya mitende ambayo umati uliotawanyika mbele ya Kristo na kuyapungia kwa Yesu Kristo alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu. Mitende hii wakati mwingine hufumwa kuwa kama msalaba, lakini ugumu wa kupata mitende katika hali mbaya ya hewa ulisababisha kubadilishwa kwa matawi ya miti kuwa matawi ya miti asili kama vile mizeituni, mieredi, minazi, michikichi, ukindu na kadhalika, na sasa inatumika kupamba sikukuu hii ya kanisa ulimwenguni. MwAnA kWeTu alibaini kuwa ndiyo maana jamaa hawa vijana hapa mkoani Mara walikuwa wakikata matawi ya mti ule, na hapo hapo na yeye MwAnA kWeTu akanyakua tawi moja kutoka nyumba hii jirani ili kesho yake akalitumie kama tawi lake kuipamba sikukuu hii ya Jumapili ya Matawi. Historia ya kanisa ulimwenguni inasema kuwa madhehebu ya Kikristo yakiwemo ya Kiorthodox, Kikatoliki, Kilutheri, Methodist, Anglikana, Moravian inadokeza kuwa Wakristo husambaza matawi ya miti hii kwa waamini wao kanisani wakati wa liturujia ya Jumapili ya Matawi. Wakristo huchukua mitende hii ambayo mara nyingi hubarikiwa na makasisi hadi kwenye nyumba zao ambapo huyatundika pamoja na picha zingine za Kikristo majumbani mwao. Kanisa Katoliki ulimwenguni kuipamba sikukuu hii limepuliza mbiu yake ya mgambo juu na kusema haya:
Let us behold Jesus, the Word incarnate, revealing himself to us in the Sunday readings. We commence the Holy Week, the peak of our Lenten journey.
The commemoration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord Jesus Christ.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema kuwa tumtazame Yesu neno alivyofanyika mwili akijifunua kwetu katika masomo ya Jumapili hii. Tunalianza Juma Takatifu, kilele cha safari yetu ya Kwaresma. Huu ni ukumbusho wa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Our week begins with the blessing of the palms, reliving the triumphant entry of our King into Jerusalem. We sing Hosanna to Him who comes in God's name.
Wiki yetu inaanza kwa baraka za mitende inayokumbusha kuingia kwa ushindi kwa mfalme wetu Yerusalemu. Tunamwimbia Hosana ambaye anakuja kwa jina la Mungu.
On this day also, we proclaim the Lord's Passion. St. Luke tells us that the elders brought Jesus to Pilate on false charges, for which the people demanded his crucifixion.
Siku hii pia tunatangaza shauku ya Bwana. Mtakatifu Luka katika Injili yake anatuambia kwamba wazee walimpeleka Yesu kwa Pilato kwa mashtaka ya uongo ambayo watu waliomba asulubiwe. Ingawa Pilato hakumuona Yesu na hatia ya mashtaka hayo, bwana mkubwa Pilato aliinama mbele ya umati na kusema kuwa Bwana Yesu hana hatia, lakini umati ulijawa na vituko. Vituko hivyo vinapoteza matumaini ya wanadamu wenzetu na kukatishwa tamaa kabisa.
Even though he did not find Jesus guilty of the accusations, Pilate bowed to the persistent crowd. Their actions could make us lose hope in our fellow human beings. But Jesus and some people he encountered on his way to Calvary are faces of hope. We think of Simon the Cyrenian and the daughters of Jerusalem who stayed close to him.
Lakini kwake Kristo Yesu na baadhi ya watu waliokutana nao pale Kalvari kuna matumaini, huku binti wa Yerusalemu waliokaa karibu naye. Hapa tumkumbuke yule mwizi aliyesulubiwa na Yesu ambaye alimtambua kuwa ni mfalme. Tunakumbuka jinsi Yesu alivyomwomba Baba awasamehe wale waliomtesa, kwani hawakujua walichokuwa wakikifanya. Ndugu zangu, katika nyakati za ubinafsi na umimi, giza la jamii likitanda, tutafute dalili za matumaini ambazo Yesu anatutuma. Yeye anateseka na yeye ni uso wa matumaini.
We remember the thief crucified with Jesus, who recognized him as king. We recall how Jesus begged the Father to forgive those who persecuted him, for they knew not what they were doing. Friends, in moments of personal or societal darkness, let us look for the signs of hope that Jesus sends us. He, the suffering servant, is the face of hope.
Hayo ni maelezo ya Kardinali Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki Ulimwenguni inayojihusisha na uinjilishaji wa watu, akieleza kwa kina juu ya sikukuu ya Matawi. Japokuwa inajawa na shangwe, lakini ndani yake inajenga dhana ya huzuni iliyojawa na usaliti wa kukatisha tamaa. Kanisa Katoliki katika kuipamba zaidi sikukuu hii pia inaongeza sauti yake zaidi kwa kusema haya kwa kila Mkristo.
We have reached the final installment of our reflection on frustration. Were you able to recall the times you felt frustrated? How did you respond to them?
Tumefikia awamu ya mwisho ya tafakari yetu juu ya mtu anapokuwa katika hali ya hatari, huwa anachanganyikiwa. Kama ungeweza kukumbuka nyakati ulizopitia wewe binafsi, utabaini hili: ukiwa umechanganyikiwa, uliwajibuje wale kando yako? Kuchanganyikiwa kulimsukuma Musa kutomtii Mungu.
Frustration prompted Moses to disobey God. So when people or situations upset us, we recommend praying for temperance so that we may respond to them thoughtfully and with restraint. Frustration could also lead people to sulking, as we noticed in Mary of Bethany's response to the delay of Jesus' help.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote hali hii inapotuvuruga, inapendekezwa kuomba na kusali sana ili tupate kiasi, ili tuweze kujibu kwa umakini kwa wale walio jirani na nasi na kujizuia kuchanganyikiwa zaidi.
It is also from her experience that we learned that initial frustration could become a step towards a deeper knowledge of who Jesus is.
Katika hali kama hii, mtu anaweza pia kusababisha watu kununa, kama tulivyoona jibu la Mariamu wa Bethania kwa kuchelewa kwa msaada kwa Yesu. Uzoefu tuliojifunza kwamba kuwa tunapochanganyikiwa pia inaweza kuwa hatua ya kuelekea kuwa wana ujuzi wa kina na wa juu zaidi juu ya Yesu na yeye ni nani leo hii kwetu sisi. Tukumbuke baadhi ya nyakati za kukatisha tamaa ambazo Yesu mwenyewe alikutana nazo. Ikiwa tutazingatia kwa umakini simulizi za Injili, tunaweza kuhitimisha kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanafunzi bora kabisa ambao mara nyingi walisahau mafundisho ya Yesu. Pia walishindwa kuelewa maneno na matendo yake baada hata ya kulisha watu 4,000 kwa ajili ya safari yao, na hata Yesu mwenyewe alishangazwa.
Today, let us recall some frustrating moments that Jesus himself encountered. If we pay close attention to the gospel narratives, we could conclude that Jesus' disciples were not exactly the best students. They often forgot Jesus' teaching. They also failed to understand his words and actions. After the feeding of the 4,000 in Mark chapter 8, for example, the disciples were concerned that they only had one loaf of bread for their journey. Hearing their discussion, Jesus asked them,
Kanisa Katoliki ulimwenguni pia hali hii ya huzuni sana linaongeza haya.
It must have been frustrating for Jesus to hear his disciples discuss having only one bread when they had just miraculously fed about 4,000 people. Thus his question, "Did you not see that we fed thousands out of the 7 loaves you had? Did you not understand why we had 7 baskets of bread left?"
Lazima hali inamkatisha tamaa Yesu, kwani kusikia kwa wanafunzi wake wakijadiliana kuhusu kuwa na mkate mmoja tu wakati walikuwa wamewalisha watu wapatao 4,000 kimeujiza awali. Hivyo swali lake, hawakuona kwamba walilishwa maelfu ya mikate kwa mikate michache waliokuwa nayo? Hawaelewi kwa nini walikuwa na vikapu 7 vya mikate vilivyobaki. Kikubwa nyakati kama hizi zinatokea, lakini Yesu akiendelea kuwafundisha na kuwafundisha wanafunzi wake bila ya kuchoka, bila kukatishwa tamaa, na hata wakati wa mateso yake bustanini hili linaonekana.
Similar moments would occur as Jesus continued to teach and train his disciples. During his agony in the garden, for example, his disciples could not stay awake to keep vigil with him. Jesus asked them 3 times, "Could you not keep watch with me for 1 hour?" He was tormented by the impending danger to his life. But the friends and the disciples whom he just asked to be with him slept. But in all those frustrating moments, the response of Jesus to his disciples was always patience. Look at how he taught them again after his resurrection. After his death and his tomb being found empty, his disciples were afraid and discouraged. Some returned to their old life. Some left Jerusalem. The risen Lord then spent 40 days before his ascension to gather them and teach them again. Jesus patiently molded them.
Kwa mfano, wanafunzi wake hawakuweza kukesha naye. Yesu aliwauliza mara tatu, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hapa alistaajabishwa huku hatari ilivyokuwa ikija kwa maisha yake. Ndugu zangu, Yesu aliwaomba tu wawe pamoja naye, lakini walilala. Katika nyakati hizi zote za kukatishwa tamaa, majibu ya Yesu kwa wanafunzi wake siku zote alikuwa na subira. Angalia jinsi alivyowafundisha tena na tena baada ya kufufuka, baada ya kifo chake na kaburi lake kuonekana lipo tupu. Wanafunzi wake waliogopa.
Na kukatishwa tamaa, na baadhi yao waliamua kurudi katika maisha yao ya zamani. Wengine waliondoka kabisa Yerusalemu. Bwana Yesu mfufuka, zaidi ya yote, alitumia siku 40 kabla ya kupaa kwake kuwakusanya na kuwafundisha tena na tena. Yesu aliwafinyanga vizuri wanafunzi wake bila ya kuchoka. Kwa hakika, labda moja ya somo hapa kwetu sisi ni kuanza kutazama nyakati za kukatisha tamaa. Tunakuwaje kama mwaliko wa kuwa wavumilivu, kuwa wastamilivu na kuombea subira ambayo ni zawadi ya Roho Mtakatifu, na jinsi gani tunaweza kuwa wastamilivu. Huu ni ushauri wa Baba Mtakatifu Francisco kwetu sisi sote.
Friends, perhaps one of the lessons here is to begin looking at frustrating moments as an invitation to become patient and to pray for patience, which is a gift of the Holy Spirit. And how do we cultivate patience? Here is the advice of Pope Francis.
MwAnA kWeTu upo? MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika sikukuu ya Matawi kwa nje inaonekana kama sikukuu ya furaha kubwa na shangwe, vifijo na ndelemo, lakini mbele ya safari wanaoshangilia wanageuka kuwa wasaliti wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hayo ndiyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Wanaokushangilia ndiyo wasaliti, na ndiyo maana mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki ametilia mkazo juu ya maana wa juu na maanani kubwa juu ya wastamilivu katika hali ya mashaka. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka, huu ni mwaliko wa kuwa wastamilivu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.